Yo, what up? This is Konde Boy Harmonize from Tanzania. Check out my show on Ceek Live. Boom!
You there? You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today, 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 today. I wanna make you feel good. I swear you gon' feel so good. You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today.
Tuliishia wapi? Tuliishia pale ambapo Linah amemchana Harmonize kwa kuweka ujumbe ambao alikuja kufuta baadaye akisema, hamo hamo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7, kama kifua mbele, huna lolote, mayala mkubwa wewe, umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu, sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa mwanaume na roho mbaya kama ya wanyama, sikupendi na kuchukia. Na akamtukana pale mwisho. Of course kuna watu walihisi kwamba huenda hii ni janja janja tu ya mjini ya Linah ya kutaka kurejea town na kutafuta kuongelewa na vitu kama hivyo, kwa sababu haiwezekani tu from nowhere ameanza kuongea vitu kama hivyo. Sasa kupitia Instagram tena, Linah baadaye akaja kueleza akisema, nilianza safari yangu ya muziki bila ya hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu, na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila ya hizo kiki wala drama, ila inapofika mahali naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe. Sasa usiku wa leo Ijumaa, unafahamu kwamba kupitia TVE huwa wana kipindi cha Homa ambapo msanii anatumbuiza live. Sasa Harmonize ameshare promo kutangaza kwamba Linah alikuwa anatakiwa perform usiku wa leo. Kwa kuweka hiyo cover ameandika, proud of you Ndege Mnana, what a comeback my peoples, the queen will be live kwenye Homa ya TVE, please show her some love, I can't wait to see this tonight. Kwa hiyo amepromote hiyo show ambayo inafanyika kila siku za Ijumaa saa 3 usiku. So watu wakawa wanajiuliza, huyu ambaye ametukanwa ndio wa kusema hivi tena, ama kilichotokea ni kitu gani? Sasa kuna watu wamecomment hapa, akiwemo Raisi ambaye ameandika, nyie mbinguni mtapasikia tu, kwa maana akisema kwamba walichokifanya kwamba pengine yote yale Linah kusema maneno hayo makali dhidi ya Harmonize ilikuwa ni kiki tu. Mwijaku unaona amecomment hapa akisema proud of you Konde, na comments nyingine nyingi tu za watu ambao wanahisi kwamba kumbe kile ambacho kilitokea hakikuwa na ukweli wowote, kwa sababu iweje kwa matusi yale ambayo alipewa Harmonize aje ampromote tena Linah kiasi hiki? So hilo ndio swali ambalo watu wanajiuliza, na hii inaonekana kwamba Harmonize na Linah mambo ni fresh kabisa. Linah hajajibu chochote hapa, na hata Harmonize wakati amemwandika Linah hajamtag. Sasa sijui ikoje hii, au wewe unasemaje?